Mwafoo mdogo wangu, muonekano wako tu unaonesha dhahiri alichokiongea kaka Baga hapa ni cha ukweli. Hebu naomba uniambie, usinifiche. Ni kweli ni mjamzito?
Ni kweli dada yangu. Mimi nimeona tu nikueleze ukweli. Maana nikiendelea kuficha hainisaidii kitu chochote.
Jamani, unamjua mwenye mimba? Babake unamjua mwenye hiyo mimba Mwanne? Au ndo hivyo tu hujui alokupa mimba ni nani? Jamani mdogo wangu.
Mhusika hili jambo yupo. Ila nakuomba sana dada yangu, kama nilivyokuamini kukwambia kwamba mimi ni mjamzito, usimwambie mtu yeyote, mtunzie hii siri.
Ah, mpenzi wangu Mwanne, yaani kitu ambacho wewe ukifahamu, mimi na wewe mioyo yetu imeumba siku hii,
Kwa nini unasema hivyo Chandimu?
kwa sababu kipindi niko zangu nyumbani, moja kwa moja nilikuwa nawaza kwamba nitakutana na mpenzi wangu Mwafoo, na kweli ngingilingana kunja kona nakutana na wewe mpenzi wangu African Beauty.
Imetokea tu bahati mbaya na sio kwamba ilipangwa.
Basi sawa, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua ni muda mrefu sana mimi na wewe hatujakaa pamoja. Sasa nataka tutafute sehemu ambayo tunaweza tukakaa wenyewe wawili tu. Wangu.
Sawa. Lakini Chandimu, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Niambie mpenzi wangu.
Ila kwanza, ngoja kwanza nirudi nyumbani nasubiriwa. Tukutane pale pale tunapokutanaga.
Basi sawa, usichelewe basi. Vipi mpenzi wangu? Kwani umenisubiri sana hapa?
Yaani mpaka nimechoka sasa nikataka niondoke.
Basi nisamehe mpenzi wangu, usinune basi. Usinune. Mwafoo binti Mkojani, binti mrembo anayekaa nyumbani kwetu jirani. Baba yake ni mbogo, akinikuta hapa atanipeleka gerezani, lakini kwake sijiwezi, niko hoi taabani, lakini kwako sisikii, nipo hoi taabani.
Bwana ache bwana Chandimu bwana.
Nakupa vitu vya kitanga hivyo mamangu, si unajua mimi Mtanga. Lakini kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Dula kaniachia geto. Sasa nataka tukakae wenyewe ili tu nikufundishe hesabu. Kuna hesabu moja inaitwa function nikufundishe, au nikufundishe hesabu moja inaitwa matrix. Sawa? Lakini kuhusu four figure pia usijali. Pale magetoni kuna four figure fulani viko pembeni, tutavitumia hivyo sawa.
Sawa, lakini tusichelewe mpaka ifike usiku.
Hatuwezi kufika usiku, yani mapema tu mpenzi wangu na kurudisha nyumbani sawa. Afu hujavaa kipini leo.
Bwana ninunulie cha dhahabu.
Mwafoo, hebu basi tubadilishane, mimi niwe wewe, alafu wewe uwe mimi, alafu nije nikupe hizi taarifa ambazo wewe unanipa sasa hivi. Ndio kwanza penzi letu lilikuwa linaanza kushamili, ndio kwanza penzi letu lilikuwa linaanza kunoga, alafu uje from nowhere unakuja unanipa taarifa kwamba eti unataka uolewe, unanipa taarifa kwamba ushatolewa barua, wewe ni mchumba wa mtu.
Chandimu mpenzi wangu, ulitaka uyasikie huko nje uje kunilaumu mimi baadaye?
Lakini ndo ukubali, yani ndo ukubali kutolewa barua bila hata kushauriana na mimi.
Siwezi kuwabishia wazazi wangu, mimi sina uwezo huo.
Kwa kweli utaona sawa, lakini kwangu mimi umenichanganya sana. Yaani natamani yani tushare maumivu ambayo mimi napitia na wewe pia uyapitie. Alafu kinachonitesa mimi ni mazoea, nimekuzoea Mwafoo. Nilivyokuwa natarajia kwako sivyo hata kidogo.
Hebu nielewe basi.
Baba,
Fyoko, wewe nilikwambia nini kuhusu familia? Kwa nini unanitafutia matatizo lakini?
Nini unapenda vita wewe mtoto? Kila siku naongea na wewe. Eh? Aya, toka. Nenda nyumbani. Toka! Alafu naongea na wewe bado umeshikana mikono, si ndio? Aya, toka. Toka! Toka, nenda nyumbani. Alafu we binti, kwamba sehemu zote hujaona za kufanya umalaya mpaka uje kwenye familia yangu, si ndio?
Hatuna maana hiyo mzee wangu.
Kumbe mko mnafanya nini hapa? Kwa hiyo unaona raha mimi nikiwa napambana vita na babako, si ndio? Nyinyi ni familia ya kishenzi. Baba yako ni mshenzi. Jinga mkubwa wewe. Achana na familia yangu. Nitakuja kufanya kitu kimoja kibaya sana. Sura nyeusi kama nimekuzaa mimi hivi. Toka!
Kwa hiyo Mwanne, siku uliolala naye ndio siku ambayo umepata ujauzito?
Ya, ilikuwa ni siku hiyo pekee.
Na uligundua wakati gani?
Niligundua wiki moja baada ya mahali kutolewa na taratibu za ndoa kuanza. Na sikuweza kupata nafasi ya kuongea na mtu yoyote yule kwa sababu nilishawekwa ndani.
Hili limeshakuwa balaa. Na hizi familia zetu mbili zilivyo. Mwanne mdogo wangu, hili swala mimi ungeniambia mapema, ningekushauri uolewe hivyo hivyo. Mume wako hata asingejua kama una mimba.
Lakini nilishamwambia Chandimu kwamba nina mimba yake na anajua ukweli wote.
Hebu sikia nikwambie mdogo wangu, suluhisho la hili tatizo inabidi wewe uolewe kabla ya hiyo mimba kuwa kubwa.
Mke wangu, mke wangu, hebu toka nje, ndani huko hapa ntoshi tena, hapana nafasi, nasikia joto sasa, nataka nijipepee. Yaani huwezi amini, katika siku za maisha yangu hakuna siku niliyofurahi kama leo. Yaani furaha yake imezidi hata ile siku ya harusi yetu nilivyokuja kukuoa, alafu ukumbuke kipindi kile ulikuwa mwali mdogo dogo, lakini haijazidi furaha yangu ya leo.
Hebu bwana usinirudishe nyuma. Hebu niambie huo msingi wa furaha yako ni nini? Na mimi labda naweza nikafurahi kama ina maana yoyote.
Furaha msingi wake uko wazi. Binti yangu amekubali kuolewa tena kwa ridhaa yake. Kwa nini siwe na furaha hapo?
Unasema?
Ndio nasema hivyo, kakubali kuolewa.
Hey. Kama nakuona we baba.
I see. Yani leo ndio mwisho wa vinong'ono, vicheko, ving'ong'onzi, kunyoshwa nyoshwa vidole kwamba walisema haolewi, mbona kaolewa, mtoto amekubali kuniveka nguo, eh? Babake napita sasa nikiwa naonekana na nguo zangu. Mwanzo ilikuwa napita niko wazi kabisa. I see. Leo mimi nina furaha. Nina furaha kubwa na habari huko kashapelekewa huyo bwanake, mume wake mtarajiwa. Nataka nifanye sherehe siku tatu. Kabla ya ndoa siku tatu, baada ya ndoa siku tatu. Yaani ikiwezekana na ufunga mtaa kwa matarumbeta, nderemo na vifijo, na tuwa waimba taarabu kutoka Dar es Salaam, na tuwa na muziki wale wasingeri, washikaji zangu wale kina Dulla Makabila, Manifongo, kina Bala MC.
Mume wangu, sherehe tulishafanya. Kinachotakiwa sasa hivi tufanye mambo ya msingi tu. Ukifanya mbwembwe nyingi na wabaya wanaingia humo humo. Mume wangu, tujifunze kutokana na makosa.
Hawa waingie tu, lakini sherehe lazima. Na kingine nataka umuulize binti yangu ni zawadi gani anayoitaka siku ya harusi yake.
Hilo ndo swala la msingi ambalo ulikuwa umelisahau. Hicho ndo tunatakiwa tukijadili, mume wangu. Zawadi tu. Hilo naenda kumuuliza leo leo, sitakaa. Nimuulize leo ili mambo tuyaweke haraka.
Yaani kwa furaha nilionayo, ukinipa hiyo nafasi ya kumuuliza mwanangu anataka zawadi gani, naweza nikampa zawadi ya nyumba. Hata leo watu wakamuita mama mwenye nyumba. Mimi na hamu ya kuitwa babu bwana, raha yangu na mimi nichezewe sharubu za babu kama Inspector Halum.
Mume wangu.
Unapita hapo unakuta vijukuu na nini nini bwana, uliza hiyo ndo raha bwana.
Haya haya haya.
Sijui kwa nini wako mbali majirani zangu wenye husda. So mwagerazi hapa hapa.
Mazinzo mambo hayaeleweki, hunipaka nyumbani wazazi kuwapa stress.
Huyo maskini aliyempenda mpendi, havimwishi vile ukakonda leibiwa chenchi. Huu ni umbambamba.
Yani kinoma noma, ukizingua twazinguana, maisha yetu ya umbambamba sitwajuana, riski kupata mpaka kutezekera bana, umbambamba mwingi uzungu situshauama ro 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 ro.
Vipi bro? Mbona umekaa kindezindezi kulikoni?
Oya mdogo wangu Baruti, ujue familia yenu ile pale ile, mjomba wangu kapata hasara sana.
Sasa kwa nini unaongea hivyo wakati sote jana tulikuwa kwenye kikao na tumemsikia kwa masikio yetu?
Dadako anachanganya, unajua dadako anachanganya, yaani ile familia yenu ile, mjomba wangu anapata hasara. Ujue mjomba anatumia gharama nyingi sana kwa watoto zake, unaelewa hilo askari wangu. Ila dada yako anatuna sisi mabwege mtozeni, unanielewa vizuri. Inavyosemekana dada yako ujue ana ujauzito. Alafu ujauzito ulikuwa nao sio umwamba ujue anaoa. Alafu sisi anaona kama maboya anatupanga panga. Kwa nini akubali kuolewa kirahisi rahisi na wakati mara kwanza alikuwa na sita sita? Kwa hiyo sisi anatupanga panga tu unajua. Alafu baadhi ya watu maskini Mungu ana mpampampa ujue, wala ana ushamba. Kanyoosha kanyooka yani lula.
Basi kwa sababu hili swala halijakaa kiuhakika sana, ni bora tulichunguze kwanza kuliko kulipeleka kwa mzee.
Hapo ndio kinachonichanganya zaidi askari wangu. Unaelewa vizuri? Mimi nilikuwa kabla ya kikao nimvute yule bibie. Bwana mwali wangu sikiliza. Bwana wewe kweli au sio kweli? Alafu mimi ningejua na ili swala naliweka vipi wazi. Na alivyokuwa yeye boya yani anatuna sisi lazima boya kama wenzie. Yaani nakubali haraka haraka. Wewe ujifikirie hivyo vitu. Oya kikija kunuka kwa baba yenu. Mimi simo mchanga pwilili. Mimi mwenzio mwandazimu baba yenu chizi ujue. Unajua? Yule akili zake kila saa lesi tu yani. Unajua atakaga ushamba wala mbambamba. Mtoto wa mjini yule usione kama mia mia tu huku pwani. Yule kakaa sana yule mwenzio babako, ndio maana lake anakuwa nao kwa shida. Yule kashabeba mazege, kabeba sijui maneno kali yako mpaka kaja kutusua hela. Ndio maana hela yake unajua akiutoa na kutoka mashariki kwa uchungu. Kibunda anacho hilo, ndio maana anataka watoto wake mwishi katika maisha ya ubata.
Hii kweli noma kamkuu. Yaani ukisikia umbambamba huu ndo umbambamba.
Mbambamba gani? Yule pale huyu sio mbambamba alofanya ule ni ushamba.
Ina maana kwa hii hali mtaishi hivi kama watoto wa nyumbani?
Una maana gani shangazi kusema hivyo?
Na maana gani? Maisha sasa hivi yamekuwa magumu mno. Inabidi mjishughulishe sasa, maana itafikia wakati mjomba wako atashindwa kulipa kodi na kulisha familia.
Mama, leo chai na kitafunio gani? Yaani nina njaa sana.
Haya, si ndio umetoka kuongea sasa hivi haya? Yaani kutwa kushinda mitandaoni, mara hivi umesuka nywele, umefanya kitu gani? Huna unachokifanya.
Kumekucha tena hapa. Eh? Haya, Chandimu yuko wapi?
Naam baba, nipo hapa.
Ah. Hebu jiandae kidogo, kuna sehemu nataka twende, sawa?
Mimi niko vizuri baba, lakini pia kuna swala jingine ambalo nilikuwa nataka kukushirikisha. Kuna muda nilitoka nikakutana na bwana Mkojani. Kuna vitu ambavyo aliniambia ni vitu ambavyo kwenye familia yetu haviko vizuri sana, vina udhalilishaji ndani yake, kwa sababu aliniambia kwamba harusi ya binti yake imerudi tena.
Ndio mwanamume rudi tena.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa mimi nifanyeje labda kwa mfano?
Alitupa mwaliko, lakini mwaliko huo ndani yake una kebei pia. Akaniambia kwamba eti wewe kitengo chako ni kukaribisha wageni na mimi nitakuwa ninakusanya sahani na vyombo ambavyo tayari vimekwishatumika, na mama pamoja na dada zangu wao watakuwa ni waosha vyombo pindi vitakapotumika.
Ndio yale niliyokuambia mara kwanza. Si umeelewa? Kwamba huyu anataka kunidhalilisha mimi na pia adhalilishe familia yangu. Si umeelewa? Mimi mara kwanza hii shughuli nilikataa kwa sababu yeye nilimuomba mimi afanye stara kidogo kwamba mimi nipate kumstiri mamangu, amekataa. Leo hivi jamii itanichukuliaje? Eti mimi nimekaa pale mbele nakaribisha wageni. Familia yangu ni dhihaka kubwa sana tufanyia. Lakini li jambo Mimi siwezi kulifumbia macho. Najua nilifikisha wapi.
Lakini baba, mimi naona hapo usingetumia hasira, kwa sababu matatizo muda mwingine unaweza kuyatumia kama fursa pia. Mimi naona hili swala baba likubali, na pindi ambapo utakapolikubali litaweza kutusaidia kwenye ile kesi yetu ambayo alikuandikishia, kwamba utakubali, lakini mkubaliane kwamba ile kesi ya mwanzo lazima ataifuta na muandikishiane pia.
Okay, sawa. Ila kwa sasa ile safari yetu naomba niahirishe. Tusiende, ila ngoja kwa mimi nasema nataka niende, alafu nitajua jinsi gani ya kufanya.
Sawa baba.
Nani? Nimeacha 2000 pale mtangaza cha kufanya, sawa?
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Mwanne, yaani hapa tulia hivyo hivyo mpaka jambo letu lipite.
Na wasiwasi sana dada. Na namuonea huruma Kamugisha, najua usiki kwenye haya mambo.
Huruma za nini hapa? Wewe kikubwa endelea kujikausha hivyo hivyo. Ukileta huruma hapa jamani mambo hayatoenda. Kwa hiyo mdogo wangu wewe tulia. Mengine yote tamaliza mimi.
Kendi. We Kendi.
Bro vipi?
Njoo.
Ah, bro si uniambie bwana.
We nini wewe? Kitu cha faragha hicho wewe vipi bwana?
Basi poa nakuja. Na imani umenielewa.
Sawa dada.
Pasta kuja. Njoo, mambo yanaenda poa huko eh? Njoo tuongee.
Mkojani, samahani, unaweza kuwa na muda ukapitia ofisini mara moja? Ni jambo la muhimu. Asante, nashukuru sana. Okay, karibu.
Anasemaje?
Anasema anakuja. Ila bwana Samofi, kiukweli kabisa mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa sana tu. Isipokuwa tatizo lako Samofi, ushiki nukta moja. Unashika hii unaacha, unashika hii unaacha. Unatakiwa usimame msimamo huo mmoja tu.
Mwenyekiti, mimi kote sina shaka.
Ndio.
Hivyo unavyofikiria mimi kwa kazi aliyonipa mimi jamii itanionaje? Kwa sababu ni mtu ambaye mimi na yeye hatuongei. Leo hii anakuja kunalika kuna shughuli yake, alafu ananipa vile vitengo. Jamii itanionaje mimi labda?
Karibu, karibu.
Bila shaka umeniitia juu ya huyo bwana mkubwa huyo.
Hebu kaa chini kwanza.
Ah, jamani, huwezi kuongea mpaka nikae, wengine tuna allergy.
Kaa chini, hii ni ofisi baba, kaa chini tuyazungumze tuyamalize.
Nikikaa chini napooza, nakosa confidence kwa sababu ninaposimama kama hivi nakuwa niko tayari kwa lolote lile. Akitaka ngumi na bwaga naye, akitaka nimkabe na mkaba. Sasa ukiniweka chini napooza.
Na ndio maana nikakuita hapa ofisini. Unaona bwana, shida ni hivi, huyu ni mpangaji wako sawa, lakini una tabia ya kumshurutisha huyu. Wakati huyu ni binadamu pia na ana haki zake. Kwa nini unafanya hivyo ndugu yangu? Huyu ni binadamu mwenzako huyu. Huyu bwana ulimpa kazi ya kupokea wageni. Halafu mbaya zaidi ulichokifanya ukamwambia huyo mkeo atakuwa anaoshosha vyombo, ataungana zake anaoshosha vyombo. Hiyo kauli sio nzuri. Huyu ni binadamu, ana haki zake pia. Ulikofika huko siko.
Aha. Kumbe we upendi amani. Kwa sababu nilichokifanya nimeona yeye ni jirani yangu, alafu pili ni mpangaji wangu, kwangu pana shughuli.
Ndio. Sawa.
Nikosa kumwalika jirani. Kwa sababu siku hiyo mimi nitakuwa niko busy nasubiria wakwe zangu. Mke wangu atakuwa yuko busy ndani anampampa mawaidha mwanaye ya mwisho kwenda kuishi na mumewe. Huyu na mkewe watakuwa hawana kazi yoyote, wao si majirani.
Ni kweli.
Kosa liko wapi kumwambia mkewe aingie jikoni apike, yeye akarimu karimu wageni pale kutandika tandika mikeka? Anyway, isiwe shida. Kama hiyo kazi umeiona ngumu, mimi siwezi kufanya shughuli alafu jirani kanunia pale kwangu uhame.
Yeah.
Mama, samahani, naomba usiondoke. Mi kuna jambo ambalo nataka niliseme, maana naogopa kukaa nalo isije baadaye mkanilaumu.
Jambo gani hilo? Na umeshaanza ujinga ujinga wako.
Hebu na wewe mwache aongee, maana hata saa mbovu wakati mwingine husema ukweli pale inaposimama. Jambo gani hilo?
Si mmesikia hapo binti Mkojani anaolewa tena?
Kwa hiyo
Huyo binti Mkojani ni mjamzito.
si nimekwambia mama, asa huyo binti Mkojani mjamzito sina tuhusu nini? Tunahusika vipi hapo?
Dada Shu, inatuhusu kwa sababu huo ujauzito ni wa kaka yetu Chandimu.
Unasemaje wewe?
Ndiyo.
Chandimu huyu.
Ndiyo.
Kendi. Somo. Naona umekaa kimya ujue. Sio swala la kucheka, usicheke cheke tu. Kama mzungumzie kaingia uzalamuni. Unaelewa vizuri? Hebu niambie kweli. Huyu bibie hana ujauzito kakwambia au hana ujauzito? Kwa sababu mimi sioni, yani naona kama hata masuala la kukubali kuolewa kama tunamlazimisha hivi, afu kama ana kitu. Uje mimi ujue mtu mzima uje. Hapo wenyewe sielewi, hapo wenyewe mwenyewe sikuelewi.
Kaka, mimi nilichokuambia ndo kile kile na sina kitu kingine tena.
Wewe acha hayo mambo wewe. Wewe katika swala, wewe na yule pena ni mdogo.
Yeah.
Yeye mdogo. Wewe si umeanza kupevuka. Kwa hiyo ina maana unataka kuniambia wewe mtu akiwa na ujauzito huwezi kumjua. Kwa sababu hata kutematema mate vipi? Dalili zile sababu kutapika, viembe vichanga vichanga.
Hapana.
Wanidanganyi kitu sasa.
Kama ulivyoniacha siku zile na mimi nikamuuliza, majibu ndo hayo. Hasa hapa kikubwa Kabaga, nyie mwacheni tu aolewe.
Hofu na mashaka sio kuolewa. Ili swala siwezi kuruhusu liendelee hivi, mtu aolewe tu katika hali ile, baadaye itakupinduka, itakuja kuletea aibu, tena aibu kubwa sana, unajua. Kwa mzee wako mpaka mimi mwenyewe. Unajua mimi mtoto wa Dar es Salaam. Huko nimekuja tu na matikasi yangu. Mimi mtoto wa Dar es Salaam. Mtoto wapi? Dar es Salaam. Kwa hiyo masuala ya aibu aibu mimi sipendi. Alafu mzee wako mimi mshikaji wangu. Yaani mimi mjomba wangu afu mshikaji wangu. Kwa hiyo mwisho wa siku hata mwenyewe ataona mimi koro. Da, huyu bana vipi? Mbona baharia afu sio baharia. Oe, hapo wenyewe sielewi, afu hapo wenyewe sio shega, hapo wenyewe mimi nataka majibu kweli kweli, afu hapo wenyewe nyoosha.
Mimi sina cha kuongea zaidi ya hicho. Mwacheni tu mtoto aolewe basi.
Nilikupa miezi 3 ya kujiandaa, lakini kwa sababu hutaki amani, basi nakupa siku 3 tu. Uhame nipangishe mpangaji mwingine ambaye atakubali kushirikiana na mimi siku ya harusi yangu navozesha binti yangu.
Mwenyekiti, labda naongea swala moja. Mimi sio kama sitaki kushirikiana naye kwenye shughuli yake, lakini nilikuwa naomba jambo moja kutoka kwa bwana mkubwa huyo. Kama uko radhi kweli tushirikiane kama zamani, mimi si mpangaji wake, lakini naomba afute ile kesi yake ya mwanzo alinifungulia ili niwe huru, nijue kwamba mwenzangu amenalika kihuru. Lakini sio hivi mimi na yeye na matatizo naye, halafu mtu anakualika kwake, nikidondosha glasi ikavunjika, mimi sio nataka nimefanya makusudi.
Ni kweli.
Nilichokiomba ni hicho tu, kwamba anifutie ile kesi yako ya mwanzo.
Mimi namsafishia njia kabisa, manta hofu. Hilo sio jambo la kunishinda. Mimi ndo niliokuja kufungua kesi kwa gharama zangu. Kikubwa shughuli yangu iende vizuri. Na nimekumbuka na kuongezea cheo kingine. Nakupa UMC.
Oh,
Umbambamba kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa saa 12 na nusu jioni on Wasafi TV.